Ngoja nikwambie, wale wanaoelewa, wote tunakaa katika familia za Kiafrika. Ukikutana na mtu ambaye umaskini umempiga, unajua mtu ambaye umaskini umempiga mpaka watu wanamuita ombaomba, mpaka watu wameacha kumsaidia, umempiga vizuri. Ukikutana naye, moja, ni ngumu sana kuamini kwamba anaweza kupata msaada. Mbili, kumbukumbu zake ni za kimaskini maskini, hata mawazo yake ya kimaskini maskini. Wengi wetu tumeuguza ndugu zetu wamekaa kitandani miezi 3, 6. Mgonjwa ambaye amekaa kitandani miezi 3, ukimwambia kwamba Yesu anaweza kuponya, hakuelewi. Sana sana atajisikia raha kwanza. Unajua baba, huu ugonjwa ulipokuwa umeanza nilikuwa na kajipu hapa. Kilipotokea kajipu kakapasuka, kakasababisha mguu mzima ukapata malengelenge. Sasa ukaambukiza na mguu mwingine. Anaanza story. Wewe umemletea habari za Yesu mtu wa uzima. Ndivyo ilivyo jioni ya leo. Mungu amekusudia kukuponya katika jina la Yesu. Naomba mpatie mama maji aliyetoka nje na kuoa. Mungu amekusudia kukuponya katika jina la Yesu. Mungu amekusudia kukuweka huru na kuomba ukapate kutulia. Jua Yesu Kristo ana uwezo wa kukuweka huru kabisa. Usianze kuelezea matatizo yako. Kuna mtu juzi nilienda hospitali nikiwa Dar es Salaam, alikuwa anaumwa. Nikamwambia mama, tuombe. Nikasoma neno, baadaye tukaanza kuomba. Nimemaliza kuomba. Baba, tena nikwambie, Mwakasege alikuja wiki iliyopita. Ameomba naye, lakini Mungu akitaka kunichukua ananichukua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja sijui na mchungaji nani, unamjua yule Kimaro, sijui nani. Nikamwambia ndio mama, nimekuelewa. Moyoni mwangu nikajua tayari hapa huyu ni mama wa nini? Michapo. Hakuna uponyaji kwa kutoa historia. Lazima ukubali ya kale yamefanya nini?
Yamepita.
Ndio maana hata kama umetenda dhambi, ukifika hatua ya kutubu na kuacha dhambi, Mungu anasahau kama choo la kuflash chooni. Mungu hana kumbukumbu na uovu tena. Kama Bwana Yesu naenda kushiriki mwili wake leo, anapoenda kukuponya, sahau ya kale, sahau yaliyopita. Jua Mungu ameamua kukutembelea jioni ya leo na kukuweka huru kabisa. Mambo matano tunaweza kujifunza kutokana na huyu mtu. La kwanza, alizoea ugonjwa. Unajua kuna mtu ana mkono unauma mpaka amezoea kuumia, yaani mpaka ameshazoea kwamba mkono wake lazima uume. Mwingine shingo yake imekaza, ameshazoea kwamba shingo imefanya nini? Imekaza. Ugonjwa uzoeleke. Lazima ufike hatua ndani ya moyo kusema hapana, huu si wangu. Umaskini hauzoeleki. Lakini lingine, alikuwa anaona yuko kanisani pale kwenye kisima, ni kama kanisa. Kila siku nasikia watu wanakuja, Bwana ameniponya, napenda kutoa ushuhuda, Mungu amenisaidia, nimefanya hiki, nimefanikiwa kwenye hili. Anaangalia wewe umekaa huko kila siku unaona wenzako wanatoa ushuhuda. Ni kweli jamani? Inawezekana uongo, kwa sababu umekaa miaka yote huna ushuhuda. Lakini leo yule malaika ambaye alikuwa anatibua maji akipitia meza hii anaenda kukuweka huru katika jina la Yesu. Kila changamoto, kila tatizo na vazi ulovaa, ikiwa ni siku ya mwisho ya somo la vazi, ninaona Mungu akikuweka huru kabisa. Jambo lingine kwa yule mtu, akili yake ilikuwa imefuba. Unajua, unapokuwa kwenye shida sana, akili nayo inaacha kufanya kazi, unakuwa mjinga. Lakini jioni ya leo inawezekana unajiona na vazi la kifua, ugonjwa wa kifua, ugonjwa wa tumbo, lakini naomba nikwambie, Kwenye ulimwengu wa roho inawezekana una mavazi maradhi yote. Una mavazi ya umaskini, una mavazi ya laana ndani yako, una mavazi ya kukataliwa, una mavazi ya kuchekwa, una mavazi ya kurudi nyuma, una mavazi ya kutoinuka. Naomba nikwambie yote ni mavazi, lakini huyu Yesu unapoenda kuomba, mwambie Baba nichunguze. Ndio maana mtu mmoja akaimba, chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze Bwana, chunguza,
Chunguza, uchunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze.
Katika maisha mwambie Mungu niangalie kupitia lensi yako ya kiroho. Huyu mtu alikaa miaka 38, sio kwamba alikuwa na ugonjwa tu mmoja, alikuwa hawezi, no, alipata maradhi mengine mengi mpaka viungo vikapinda, mpaka mkono ukapinda, akawa anakaa upande. Alikuwa na hali ngumu. Sijajua wewe maradhi yako yamekuletea matatizo kiasi gani. Kuna watu ambao nawajua wengi walikuwa waombaji wazuri, leo hawezi kuomba. Dakika 5 akipiga magoti, basi Mungu anisaidie tu, nimeomba we, nimechoka, lakini hawezi kumwambia mtu, kwa sababu mwanadamu hawezi kuonekana kwa nje, lakini moyoni mwake ile hamu ya kuendelea kumsubiri Mungu ishakufa. Unahitaji neema ya uponyaji ili Bwana Yesu kupitia meza ya Bwana akakutane na shida yako na kukuweka huru kabisa katika jina la Yesu. Jambo la mwisho, Bwana Yesu anamuuliza unataka nini? Muulize jirani yako, unataka nini? Watu wengi ukiuliza swali hilo wanaanza kwa siasa. Unajua mimi unajua chochote kile unachoona, mtu ni mjinga kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakutana na mtu anasema chochote unachokiona, ana akili zimefyatuka. Uwezi ukawa unaishi maisha ambayo hujui unataka nini. Unapokuja kanisani jioni, lazima ujiulize, naenda kanisani kufanya nini? Leo naenda kukutana na Bwana Yesu Kristo kupitia watumishi wake, kupitia madhabahu, nataka nini? Mpendwa katika Bwana, inawezekana katika Uafrika wetu au Uswahili wetu tumezoea kuwa na lugha ambayo haijanyoka, lakini mbele za Bwana Mungu anatamani tunyoshe lugha. Anasema ombeni mtafanya nini? Mtapewa. Bisheni mtafanya nini? Tafuteni mtafanya nini? Huwezi kubisha kitu ambacho hutaki. Huwezi kutafuta kitu ambacho huna hata kuna kitaji cha nini. Mpendwa katika Bwana, wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna ahadi za Mungu ambazo alizimaliza juu yako. Vitu kama magonjwa aina yoyote, ugonjwa wote sio kwako. Na naomba nikwambie wazi, wala sikufichi. Kuna wakati unamuomba Mungu, ngoma inagoma, ni kama mbingu hazisikii. Unaamua kuchukua hatua ya kwenda gia namba 2. Gia namba 2 unafunga. Nimesema sio busara sana kwenda maombi ya siku 7 kavu, usije ukathubutu. Madhara yake ni mengi, lakini siku 2 3, siku 1 2, tafute Mungu. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniponya na tabu zangu zote. Usiku nalitoa machozi nikimlilia Bwana, naye Mungu akanisikia kutoka makao yake matakatifu, akatuma malaika wake akanisaidia. Naomba nikwambie wazi, haijawahi kutokea, iwe ni ugonjwa, iwe ni tatizo, iwe ni changamoto za maisha ambayo haijapata majibu nilipochukua hatua ya kufunga na kuomba. Yawezekana leo, ndio maana tunashauri Ijumaa unapokuja kwenye ibada, mfunga kama una jambo ambalo kweli unataka. Jioni leo kuna mtu amekuja kanisani, umekuja kufanya nini? Nimezoea Ijumaa lazima tusali. Mpendwa, usiwe mjinga namna hiyo. Hapana. Sikudanganyi, hatuji Ijumaa kwa ajili ya kusali Ijumaa, tumezoea. Tunakuja nyumbani kwa sababu tuna jambo nataka tuongee na Mungu wetu akafanye. Kuna kitu kinakuumiza moyo wako, kuna jambo unataka litokee.
Lazima uwe na mzigo fulani ambao unaupeleka mbele za Bwana ili afanye kitu kipya. Ni sawa sawa, unaenda hospitali alafu unakutana na mgonjwa, unamuuliza umekuja kufanya nini? Nakwambia nimekuja tu kutembea tembea hospitali. Hospitali umekuja kufanya nini? Kanisani umekuja kutembea tembea. Pendo, sio hivyo. Umekuja nyumbani kwa baba yako. Utakiwi kuja na mizigo. Wengine wamekuja kumshukuru Mungu, wengine wamekuja kuponywa. Usikubali kutoka nyumbani kwa baba yako bila kupona. Bwana Yesu akamwambia yule mtu, simama, chukua godoro lako, ondoka. Jioni ya leo kuna hatua tatu za kuchukua ili uweze kupokea uponyaji. Hatua ya kwanza ni muhimu sana kuweza kuomba toba. Ni muhimu sana kuweza kuomba rehema. Baba, kama tatizo hili limetokana na jambo lolote, kama changamoto ya ndoa, elimu, kazi, biashara, kudumaa kiroho, kudumaa kimaisha. Mpendwa katika Bwana, ngoja nikwambie kitu. Maisha ni kama mti umeupanda, anaitia maji, anaitia mbolea ni mwanadamu, ni juhudi zako Mungu alizokupa. Anayefanya mti uweze kukua ni nani? Mungu. Unaweza kuwa na mbolea, unaweza kuwa na maji, mti usikue. Maisha yako ni vivyo hivyo. Unaweza kutumia dawa za hospitali, unaweza kutumia dawa mbalimbali, lakini usipone. Lakini Mungu anapokugusa, inuka, umemaliza. Jambo la kwanza ambalo Bwana Yesu alifanya siku zote ni kusamehe dhambi. Dhambi inamfanya mtu aendelee kudumaa. Dhambi ni chumvi inayotiwa katika mbegu ambayo imetiwa mbolea. Mwisho wake inaenda kuiharibu mmea wote. Jioni leo Bwana Yesu anataka kukutana na wewe. Yule mtu alikuwa kisimani kwa miaka zaidi ya 38, alikuwa tayari kupokea. Nimekutana na Wakristo, unaambia baba, una matatizo gani? Ah, mimi sina tatizo lolote. Lakini unamwona ni mgonjwa, anaogopa kujieleza. Watu wengi wanaogopa kueleza matatizo yake. Nitasemaje na kisukari? Nitasemaje na shida hii? Nitasemaje na umwa ugonjwa fulani? Huyu jamaa alikuwa tayari kujieleza. Sijasema unieleze mimi, sikufundishi kiutubio mahali hapa. Natamani umweleze Mungu shida yako kama ilivyo, bila kumung'unya maneno, bila kujigeuza geuza wala kuzunguka zunguka. Mweleze kama ilivyo, live Waswahili wanasema. Kwa hiyo lazima utafakari. Biblia inasema kwamba ni bora ukaenda kwa Mungu ukakaa kimya hivi kuliko ukaenda Baba katika jina la Yesu. Unapiga kelele za nini? Unataka nini? Nini ambacho unataka Mungu afanye kwenye maisha yako ambacho kitampa utukufu? Mungu analijua tatizo lako, anataka uongee ili akusaidie. Sasa nimekwambia kitu kimoja. Wewe unaweza kusema ni tatizo. Wiki iliyopita tulisikia kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanaumwa tumbo, hali ngumu, kumbe kwa sababu ali mboga za majani. Kwa hiyo usimwambie Mungu nataka uniponye tumbo. Mungu naomba unipe uwezo wa kupata mboga za majani. Ukishatatua mboga za majani, matatizo mengine yote yanaondoka. Yawezekana unalalamika ugonjwa kila siku kwa sababu huna uwezo wa kifedha kufanya kupata kula chakula cha lishe bora au upate kitu fulani kizuri. Kwa cha msingi muombe Mungu atatue matatizo yako yote unayoyaona, usiende kwenye kimoja. Ukishaona kitu kimoja kinaumwa, unasema mwanadamu alivyoumbwa, kidole hiki kikipata shida, mwili mzima unaumwa. Kwa usiruhusu kitu kimoja cha kukiangalia. Mwambie Bwana Yesu, nahitaji uniponye chochote kilichomo ndani